Yaani umejibu kwa ujasiri kuliko muhusika mwenyewe.
Nimejibu kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu, kwamba yuko single, hana mtu. Yaani yeye na mimi tuko sawa, wote tuko single. Kwa hiyo kama kuna mtu
Kama kuna mtu anamuona MWAMTOBE amenyooka, mimi tena nawaambia pisi haina kipengele, wewe tu uje na mambo yako, lakini huyu yupo single, wewe mwenyewe tu.
basi aje.
Yaani mtu
Unatoa pande kwa wana.
Ni kama mimi ambavyo naambia UK yuko single.
nawaambia huyu ni
Tabia gani ya UK ambayo anayo unadhani unatoa precaution ama tahadhari kwa wanawake? Bwana wewe ukija kwa Mr. UK uje na tabia hii, jiandae. Tabia gani?
Gubu hana.
Kana
Kiukweli labda akimpenda mtu labda atakuwa anatoa hela, lakini anatoa hela hicho tu, yani vitu vidogo vidogo anaonga sana.
Anaonga. Wewe anakuongaga? Ashai kukuonga Mr. UK?
sasa nimuonge mimi kazini.
Sasa
Sisi kama mimi na hela nitampa, ana hela atanipa, lakini hatuongane.
mnapeana mkopeshani.
Hajai kunikopa, sijai kumkopa hela. Kwa hiyo kama nitakuwa na shida atanisaidia, akiwa na shida nitamsaidia, lakini hatukopeshani kwa sababu tukikopeshana tutagombana.
Tutagombana.
Alafu unanijua ndugu yako.
Ndio kweli kabisa.
Hivi lile gubu na ili swali la Mr. UK so yeye sasa. Maana najua ili swali unaweza ukaingilia jibu kujitetea. Lile gubu ambalo tunaliona analo kweli ama?
Acha uongo.
Lile gubu analo.
Acha uongo.
Sawa. Mimi nimeliona likitokea live. Ndio nikasema mbona hii inaweza ikawa content.
Kweli.
Njoo tu shoot.
Kwa kumalizia sasa, maana najua time imeenda.
Yeah.
Ukimwangalia Mr. UK, una kitu gani cha kumwambia ambacho hujawahi kumwambiaga siku zote hivi, lakini leo nataka uje kumwambia?
Yaani kitu ambacho sijai kumwambia UK.
Kitu kizuri tu mwambie Mr. UK. Sababu naamini kuna vingi amekusaidia, kuna nyakati za furaha alikuwepo na wewe, za huzuni. Mwambie kitu chochote bwana.
Wewe. Wewe unafikiri naweza nikakwambia nini?
Wewe niambie tu.
Kitu ambacho mimi sijai kumwambia UK. We. Kitu gani?
Niambie.
Hamna, vyote nishamwambia.
Kwani nakupenda ushakumwambia? Au ushaambia Mr.
Si rafiki yangu, ndugu yangu.
UK?
Kwa hivyo, au ndugu yangu au nipende.
Mimi nakupenda.
Sasa
Mr. UK, mwambie kitu chochote mwanzo.
Cha kumwambia ambacho sijawahi kumwambia kizuri. Ngoja nifikirie kidogo.
Pazito kama
Hamna, nilikuwa nafikiria mbona nizingua sasa. Mimi sijawahi kumwambia kwamba labda yeye ni bora sana, yuko vizuri.
kuliko wanawake ambao umekutana nao
I mean, ninavyoelezea ni bora namaanisha kwenye kazi.
kwenye kazi.
Sijawahi kumwambia kwamba ana energy kubwa sana ya kazi ambayo inasababisha tuko hapa. Unaelewa eh? Naongea hii, yeye mwenyewe anaweza akawa hajawahi kuifikiria, lakini naielezea hapa sawa. Akiwa anafanya kazi mwanamke na mwanaume, mwanamke ni rahisi sana kuiua kazi maisha yote. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya kazi mpaka sasa hivi kwa sababu yeye mwenyewe kama mwanamke hajawahi kukata tamaa kutokana na changamoto za wanawake zote zinazoendelea, ana familia, ana control everything, lakini still anafanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake ajue kwamba ana energy kubwa sana ya kazi inasababisha tuko hapa sasa hivi.
Akwambia maneno mazito, mkumbatie basi hata mpe. Maneno mazito yani, eh? Hata asante basi MWAMTOBE. Kwa romantic.
Bwana romantic.
romantic, kwani tena romantic?
Romantic vipi baba?
Kuwa romantic, siwezi kuwa romantic.
Kwa Mr. UK.
Siwezi. Kuwa romantic ante aya.
Bana, asanteni sana na kila la heri wanangu.
Poa poa ndugu yangu.
Haya.
Basi poa.